Hivi mwanangu Derrick, mbona siku hizi kila nikirudi nyumbani nakukuta nyumbani ushafika mapema? Unaenda chuo kweli? Sije kama umeanza kumisi vipindi mwanangu. Ah, mama, usijali kuhusu hilo. Sasa hivi tuna testi wiki yote nzima hii, kwa hiyo tunajiandaa tu na kujisomea. Hamna lecturer anayeingia darasani. Ndio maana nimeamua kujikalia nyumbani nijisomee. Si unajua tena saa nyingine shuleni makelele mengi. Kwa hiyo nakosa concentrate mama. Ndio maana najisomeaga tu nyumbani. Nikitaka kwenda kudiscuss na wenzangu ndo naenda mama. Una uhakika na unayozungumza mwanangu? Maana usije tu ukanidanganya, utanikwaza sana. Yaani sitakuelewa usipofanya vizuri chuoni kwako. Ndiyo mama, sikudanganyi, ondoa shaka kabisa. Mimi ni mwanachuo mama, sio lazima niingie darasani kila siku kama mtoto wa sekondari. Haya sawa, kama unasema kweli, mimi lengo langu ufanye vizuri. Sina lingine ambalo nahitaji kusisitiza mwanangu. Sawa mama, usijali. Alafu mama, hivi yule rafiki yako bado anakuja kazini? Bado mnaonana kila siku? Ndiyo, anakuja kazini. Kwani kimetokea nini? Ah, na yule mtoto wake hivi anasoma shule gani tena eti? Sasa hivi atakuwa darasa la ngapi? Nimekamisi kweli kale katoto, nilikuwa napenda sana kipindi kile na wanakuja hapa kukusalimia. Nimemiss kweli yule mtoto, sijamuona siku nyingi. Nimesahau uliniambia anasoma wapi tena? Yaani mwanangu, hapo tu ndio unaponishangazaga. Kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya rafiki yangu pamoja na familia yake? Kwani wana nini? Yaani ni watu ambao wanakuhusu nini wewe? Yaani unajua unanishangaza sana. Sielewi una shida gani. Yaani bora baba yako angekuwa hapa, labda angenisaidia. Maana mimi nimeshachoka na maswali yako. Mama bwana, kwani kumuulizia rafiki yako ni kosa jamani? Au kutaka kujua mwanae anaendelea vipi ni kosa? Ah, mama bwana unazingua unajua saa ingine. Makubwa haya, mimi tena leo nazingua. Hivi nyi watoto siku hizi mna nini? Eh? Yaani, haki ya Mungu. Dunia simama nishuke. Nimechoka na huyu mtoto. Da. Da, basi mama yaishe, naona tayari ushakuza. Ah, sasa mama nisaidie kitu. Naomba simu yako niunganishe wifi mara moja. Bando langu limeniishia. Yaani we Damian, naona unataka kuniua kabla ya wakati wangu. Haya simu iko hapo mezani kaangalie. Sasa ole wako nimalizie hilo bando. Maana we ukawii kuingia kwenye mamitandao yako huko. Afadhali mama kaniruhusu nichukue simu yake. Sasa hii ndio chance ya kupata picha ya Derrick. Ila sina hakika kama itakuwa kwenye simu ya mama. Ila ngoja tu nicheki nisikate tamaa. Sasa naona mambo yanazidi kuwa magumu. Siri ikigundulika sijui nitafanyaje. Sijui itakuwaje upande wa mwanangu. Mwanangu bado ni mdogo sana. Sitaki kitu chochote kimchanganye kwenye masomo yake, ashindwe kufanya vizuri. Yaani hata sielewi nitafanyaje. Yaani nafanyaje ili siri isivujike jamani? Najua tunaweza muondoa mama Mwajuma na je, huyo rafiki yake je, tunaweza kumpanga vipi? Maana huwezi kujua ni saa ngapi wanakutana na mke wangu huyo rafiki yake, na ni kitu gani ambacho wanazungumza. Yaani hapo ni pagumu sana. Sielewi kabisa. Yaani nachomwazia sana ni mtoto wangu jamani. Maana najua mama Jeni akishajua kwamba Derrick ni mwanangu, nadhani atamfukuza pamoja na mimi, sijui nini kitanipata. Kweli nimeamini, sio kila anayetembea barabarani na kuzungumza kwa sauti peke yake ni chizi. Ona sasa, yanayonikuta. Yaani unajikuta tu matatizo yamekujaa tele. Unajikuta unaanza kuzungumza peke yako bila kupenda. Kama sasa hivi matatizo yaliyonikumba mimi sielewi naanzia wapi naishia wapi. Hapa nawaza jinsi gani niweze kumshawishi mama Mwajuma. Labda tunaweza tukalitatua hili tatizo kwa kufanya ambacho nitakachomwambia. Kama nimwambie ahame ile eneo, ahame kwenye nyumba anayoishi ili amkimbie rafiki yake, amtafutie sehemu nyingine ya kuishi mbali kidogo na mji. Tatizo langu nawaza kwamba je, atakubali kuishi nje ya mji? Maana namjua yule mama amekaa kipesa zaidi, yuko mjini kwa ajili ya kutafuta pesa. Sasa nikimwambia ahamie sehemu ambayo ni nje ya mji atakubali? Sehemu ambayo hajachangamka?
Yaani hapo ndo pagumu. Na je, kwa mfano hata nikiweza kumshawishi mama Mwajuma kuhama akakubali, je, itawezekana kukata mawasiliano na yule dada kweli, huyo rafiki yake Asha? Hapo ni pagumu, maana huyo Asha nadhani atang'ang'ania mpaka aweze kujua anapoishi na wataendelea kuwasiliana, tutakuwa hatujasolve tatizo. Sielewi, yani nimechanganyikiwa.
Mama naye hana hata picha ya rafiki yake kwenye simu yake. Yaani nimeumbuka kweli yani. Ila angalau nimekumbuka shule ambayo alikuwa anasoma. Acha nikajaribu huko. Lolote nitakalokutana nalo nitapambana nalo. Japo sijui, sina uhakika kabisa darasa ninalosoma, lakini najua ni darasa la 7. Acha nikajaribu niweze kuona kama nitaweza kuonana naye na kama walimu wataweza kuniruhusu. Sitaki kukata tamaa kabisa mpaka nifanikiwe katika hili jambo.